Je, kwa kuwa watu mbalimbali ambao wanaendesha vifaa vya aina mbalimbali ikiwa magari, kwa bodaboda, ikiwa ndege na kadhalika, huwa wanapata ajali. Je, serikali haioni kwamba kuna haja ya kuanzisha mfuko ambao mfano compensation fund kwa wale wote wanaopata ajali ambayo inakuwa ni ajali ya kupata ulemavu wa kudumu na inakuwa hawezi tena kujitegemea na familia yake inamtegemea ili kumuondeshea makali ya yale yaliyomfika? B. Je, serikali kwa nini haileti sheria ya kuwadhibiti bodaboda ambao wanaendesha vipando hivyo bila ya kufuata sheria ambayo tayari wanaosema kwamba fuata sheria bila kushurutishwa? Sasa na bodaboda nao wakawa wanaweza kuikubali kauli hiyo kwamba kufuata sheria bila kushurutishwa.
Nadhani Mheshimiwa Wabunge, nyinyi ni mashahidi juu ya mafanikio makubwa kupitia eneo hili, kupitia Wizara ya Afya katika kuhakikisha kwamba wananchi wa nchi hii wanapata huduma bora zaidi za matibabu ya afya, ikiwemo kuhakikisha kwamba mkakati wa kuhakikisha wananchi wanapata bima za afya. Na kupitia utaratibu huu, ni imani yangu kwamba hata ambao wanapata ajali za bodaboda wakijiunga katika mifuko hii ya huduma za afya na kutumia fursa mbalimbali za uimarishaji wa sekta ya afya, ikiwemo kuimarisha mahospitali yetu na matibabu na madawa, itaweza kusaidia kupunguza changamoto ya majeruhi ambao wanapata ajali za bodaboda. Lakini swala lake la pili kuhusiana na sheria, nimhakikishie kwamba tupo katika mchakato ambao umefikia katika hatua nzuri sana za mabadiliko ya sheria ya usalama barabarani kwa jumla wake, ambayo itagusa maeneo mengi. Naamini kabisa sheria hiyo itakapokuwa imekamilika na kuja hapa bungeni kupitishwa, itasaidia sana kupunguza kwa kiwango kikubwa ajali za barabarani nchini.